Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Salvation Message TV, ninakualika tena katika kipindi hichi ambacho tutakwenda kujifunza habari za neno la Mungu, na leo tunakwenda kumalizia sehemu ya mwisho ya somo lile ambalo tulikuwa tukijifunza la Wakristo wa leo dhidi ya Sabato. Leo itakuwa ni sehemu ya mwisho na ni sehemu ya nne. Kabla tuingie katika somo, tupate nafasi ya kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, endelea kujifunua kupitia maandiko yako matakatifu, tukatii kile ambacho umekikusudia, kwa sababu ni ibada takatifu kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati huu rafiki, ninakuomba nikualike, unaweza ukasubscribe, lakini pia ukalike na kutoa comment au maoni pamoja na maswali ambayo tunaweza tukajadili kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Leo tunakwenda kujifunza Wakristo wa leo dhidi ya Sabato sehemu ya nne na ndiyo sehemu ya mwisho. Upinzani uliopo dhidi ya sheria ya Mungu, upinzani uliopo dhidi ya Sabato ya Mungu ni mpango au mkakati ambao shetani amekuwa akiutimiza au akitimiza malengo ya kile ambacho anakidai kwamba sheria ya Mungu haipo tena, na lengo lake kubwa ni kuwatenga watu wa Mungu na ibada takatifu, ibada halisi ambayo inamhusu Mungu aliye Mungu muumbaji wa vitu vyote. Hivyo mkakati ambao anao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linahafifishwa, ukweli wa maandiko unapindishwa, lakini kwa ufupi, ibada takatifu kwa Mungu halisi aliyeumba mbingu na nchi isiwepo tena kutoka kwa wanadamu, ndilo ambalo shetani amelikusudia. Hivyo kwa watu wa Mungu ambao wamekusudia kumwabudu Mungu katika roho na kweli, imewapasa kumtii katika kweli. Kweli ni neno la Mungu, na Biblia inasema yeye asemaye nimemjua na wala hazishiki amri ni muongo na wala kweli haimo ndani yake. Tuko kujifunza leo habari hizi, lakini jambo la msingi la kugundua hapo ni kwamba shetani hana mpango mzuri kabisa na watu wa Mungu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 20 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hii ni moja kati ya faida ambazo tunaziona katika kuiadhimisha siku takatifu ya Sabato. Kupitia Sabato tunamtambua Mungu kama Bwana wetu. Kwa namna gani? Kupitia Sabato, Sabato ni alama kuthibitisha kwamba Mungu ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu anayeitwa kuwa Bwana ndiye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hivyo Mungu akaiweka Sabato kama alama, ishara ya kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu. Lakini sisi tunaokuwa watu wake tunatambulika pia kwa kutii sheria za Mungu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, tunatii sheria za Mungu ikiwemo Sabato takatifu ya siku ya saba ya Jumamosi inayotutambulisha kama watu wa Mungu. Lakini sisi tunapoitazama tunaitazama kama ishara ya kuonyesha kwamba Mungu ndiye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Lakini pia kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 13 tusome. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Hivyo kupitia pia Sabato tunauona utakaso wa Mungu katika tunapokwenda kufanya ibada, tunapatana na Mungu, utakaso unafanyika kati yetu sisi na Mungu. Tunakumbushwa kumrejea Mungu katika agano lake sisi na yeye, na tunaporejea agano lake basi tunapata utakaso. Kwa hiyo hapa ni Musa alikuwa anamwambia Mungu, anaambiwa na Mungu kwamba hebu wewe na wana wa Israeli waambie wazishike sabato zangu, kwa sababu kupitia sabato nitafanya utakaso wangu. Kuna mtu ninaposema hivi anasema kwamba anawaza kwamba haya yote ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini tulikwisha kusoma katika vipindi vilivyopita kwamba kwa sababu tumeitwa kuwa Wakristo na tumekuwa wafuasi wa Kristo, basi kile ambacho Ibrahimu aliahidiwa na Mungu basi kinakuwa ni sehemu yetu pia sisi wa Kristo. Labda ile andiko tulisome la Wagalatia sura ya 3 na mstari ule wa 29, tulirudie tena ili tusichanganye somo hili. 3:29 Biblia inasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hivyo kile ambacho Ibrahimu na uzao wake walikuwa wameahidiwa ndicho hicho ambacho pia tunapewa sisi Wakristo wa leo, ambao pia tunatoka katika safari ya utumwa, kutoka katika dhambi, lakini tukiwa tumeahidiwa katika kuingia katika ufalme ule wa Mungu ambao Kristo amesema anakwenda kuuandaa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu ni Sabato. Kuna mafundisho yanaibuka kila siku kwa ajili ya kuonyesha upinzani dhidi ya sheria takatifu za Mungu, lakini zaidi sana katika kuipinga siku ya Sabato. Kuna watu wanasema Sabato si siku tena, Sabato ni Yesu mwenyewe. Swali, Yesu ni Sabato, Biblia inasemaje? Tuone kwamba itatoa majibu gani. Kitabu kile cha na hoja hii inatumika kwa kutumia andiko la Mathayo 11 na mstari ule wa 18. Hivyo tutalisoma hili fungu tuone madai ya watu wanaodai hivi. Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo kwa kutumia andiko hili, ati kwa sababu Sabato ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni pumziko, basi Yesu anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, basi Yesu amekuwa ni Sabato. Biblia inaweza ikajipinga, ni kitu ambacho si sahihi, lakini ukisoma sentensi ya andiko hili vizuri, Yesu anasema nitawapumzisha. Sabato ni pumziko, ni vitu viwili tofauti. Kuna anayepumzika, lakini kuna pumziko. Yesu si pumziko, lakini kupitia Yesu tunapata pumziko. Ndani ya Yesu ndipo lipo pumziko, lakini si kwamba Yesu ndiye pumziko. Tutumie lugha vizuri, tuielewe lugha vizuri, tusichambue maandiko vibaya kwa sababu ya kuonyesha mihemko yetu ya kupinga kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Jambo la msingi ni kuizingatia Biblia inasema nini. Ndani ya Yesu ndimo linapopatikana pumziko, lakini si kwamba Yesu mwenyewe ndiye pumziko. Tuielewe lugha vizuri. Sasa hebu tuangalie Biblia inasemaje kuhusu habari hii. Katika kitabu cha Marko sura ya pili, Marko sura ya pili na mstari ule wa 27 na wa 28, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato ilikuja kwa ajili ya mwanadamu. Mungu alileta Sabato kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu, kumtuliza mwanadamu, kumpumzisha mwanadamu, lakini si kwamba mwanadamu aliletwa ili Sabato ifurahie. Ni vitu viwili tofauti. Nadhani lugha pia inaweza ikawa inatuvuruga tunaposoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa, lakini akaletewa Sabato ili iwe pumziko katika maisha ambayo yanaweza kumfanya asiwe na furaha. Hivyo kupitia Sabato basi anapumzika na furaha ya kumfahamu Mungu inakuwepo pale. Fungu la 28 anasema, basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Roho Mtakatifu akusaidie sana rafiki, usiweke roho ya upinzani ndani yako. Mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Kuna mambo mawili tofauti hapa. Kumuita Yesu ni Sabato, na hapa Yesu mwenyewe anasema mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Ni ukosefu wa uwezo wa kuitambua lugha. Tena hii ni lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka tu vizuri, kwamba huyu Yesu si Sabato, lakini ndiye Bwana wa Sabato. Kipindi kilichopita nilifafanua nikasema, unaposikia mtu anaitwa Bwana, maana yake huyu ni mmiliki, ni mwanzilishi, anamiliki, yani yeye ndiye mmiliki wa hii Sabato, yeye ndiye mwanzilishi wa hii Sabato, lakini si kwamba yeye ni Sabato.
Yako mambo mawili natamani kuona kwamba tunapopata masomo kama haya au tunapopata utafsiri mzuri kama huu, basi Roho Mtakatifu atusaidie vizuri tuweze kukubali kile ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Lakini zingatia, upinzani wowote ule dhidi ya sheria ya Mungu, upinzani wowote ule dhidi ya sabato takatifu ya Mungu, huu ni mpango wa shetani. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye unahubiri Injili, basi zingatia, unapoweka vikwazo dhidi ya sheria ya Mungu unamkosea Mungu na unampinga. Wewe ni mpinzani wa Mungu. Unaweza ukaamini kwamba unahubiri Injili, lakini unahubiri uongo usio ambao ni kitu ambacho hakipatikani katika maandiko matakatifu. Yesu ni Bwana wa Sabato. Yesu ni mwanzilishi wa Sabato. Yesu ndiye mmiliki halali wa Sabato, kwa sababu kupitia Sabato inamtambulisha yeye kama muumbaji. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 kuna sehemu anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kuna sehemu katika fungu la 11 anasema, kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, na siku ya saba akapumzika, akaacha kuifanya kazi aliyoifanya. Hivyo kupitia Sabato tunamtambua Mungu kama Mungu muumbaji. Kwa nini Mungu aliweka Sabato? Aliweka Sabato kwa sababu hata leo iko miungu mingi, wako watu wengi ambao wanajifanya kuwa miungu, lakini hawana alama. Alama iliyopo ni ya Mungu kumthibitisha kwamba ndiye muumbaji. Mungu wa mbinguni, Bwana wa mabwana, ndiye Mungu muumbaji aliyezifanya mbingu na nchi. Na tunamtambua vipi? Sabato kama siku ya kwenda kumwabudu kama maandiko jinsi yanavyosema. Na Sabato haitaishia duniani, na sijui watu wanaoonyesha upinzani huu wa Biblia wanaisoma kwa namna gani, lakini sikiliza mpenzi mtazamaji, katika kitabu kile cha Isaya sura ya 66 na mstari ule wa 22 mpaka wa 23 tuisome, alafu tuone Mungu ana mpango gani na ulimwengu huu wa leo. Biblia inasema hivi: na kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Fungu la 23 tunazungumza habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Fungu la 23 Biblia inasema hivi: na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hapa Yesu anakuwaje Sabato? Yaani kuna mambo ambayo tunang'ang'ana kutetea dini, tunaacha kusikiliza kile ambacho maandiko matakatifu yanasema, tunashikilia mambo ambayo hayapo hata katika maandiko matakatifu. Mtu anadiriki kusema kwamba Yesu ni Sabato. Yesu ni Sabato, andiko liko wapi? Ukimuuliza andiko liko wapi, hana andiko. Lakini kwa sababu gani? Baba na mama wako katika dhehebu fulani, baba na mama ni dini fulani, ameshikilia. Lakini maandiko matakatifu anasema itakuwa sabato hata sabato, wanadamu wote, yani wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Sasa weka hiyo kwamba Yesu ndiye Sabato, weka katika hili andiko la Isaya 66 mstari wa 23, tuone hilo itakuwaje. Yani pale kwenye neno Sabato weka jina Yesu. Kuna mambo mengine tunahitaji, hatuhitaji akili zetu, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu aziongoze hizi akili. Tumeshaathiriwa na dhambi, hatuwezi tena kufasiri maandiko katika utashi ambao ule Mungu ameukusudia. Hivyo Roho Mtakatifu mwenyewe ni lazima akae katika akili zetu, tuyafafanue vizuri maandiko matakatifu pasipo kuyapotoa. Sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Yesu sio Sabato, Yesu ni Bwana wa Sabato, ndiye mmiliki wa Sabato, ndiye mwanzilishi wa Sabato. Na kupitia Sabato tunatambua kwamba yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote tunavyoviona, hata vile visivyoonekana. Yesu ndiye anayewapatia watu pumziko. Ndani ya Yesu Kristo tunaipata sheria ambayo inaweka hiyo amri ya nne ambayo tunapata nafasi ya kwenda kupumzika na kumwabudu Mungu wa mbinguni ambaye ni muumbaji wetu. Lakini pia kuna madai kwamba sheria zilikuwa ni za wakati wa Musa peke yake. Kwa hiyo wale watu wa Musa wakati wao umeshapitwa na wakati. Sasa hivi tunamtazama Yesu. Yesu mwenyewe anasemaje? Tusome Biblia vizuri. Si wakati wa kumwangalia tena mchungaji, si wakati tena wa kumtazama padri, wa kumtazama shehe. Tunataka kutazama maandiko matakatifu yanataka nini. Sijasema kwamba tusiwaheshimu viongozi wa dini, lakini tusikilize, tusome maandiko matakatifu tuone yanasemaje. Tusisubiri kusomewa, kwa sababu hukumu haitafanyika kwa mtu, yani dhambi ya mtu mwingine huwezi ukahukumiwa wewe, utahukumiwa kwa kile ambacho umekifanya. Hebu sasa tusome maandiko. Watu wanasema kipindi hiki tunamtazama Yesu peke yake. Yesu mwenyewe anasemaje? Kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 4. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yesu mwenyewe anasisitiza habari ya amri, kwamba unapodai kwamba unampenda na kumtii Mungu, lakini kama amri za huyu Mungu haziko ndani yako, huzifundishi, huziishi, wewe ni muongo, na hiyo kweli unaodai kwamba uko nayo haipo kwako. Asemaye nimemjua lakini hazishiki amri ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yesu mwenyewe tena anasisitiza habari ya amri. Wewe unasema tumtazame Yesu, habari ya sheria tuziache kwa sababu sheria zilikuwa ni za kipindi cha Musa. Huyu Yesu unayemtazama anasema asemaye nimemjua lakini hana amri ni muongo. Mungu ana mpango wa kutuokoa, lakini kutuokoa kwake hawezi kumlazimisha mtu kutii, lakini atakayetii ndiye atakayeokolewa. Biblia inasisitiza habari ya sheria. Unapokaa ndani ya Yesu, Yesu anakuonyesha sheria. Katika sheria hii iko sabato takatifu ya Mungu ambayo ndiyo alama yake kuthibitisha kwamba yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na hata sisi ni kazi ya mikono yake. Fungu la 6 katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi: yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yesu hakuna sehemu yoyote amevunja sheria, hakuna sehemu yoyote amekwenda kinyume na mamlaka ya neno la Mungu, haikuwahi kutokea. Roho Mtakatifu anapaswa kukaa kwetu, atufunulie yale yote ambayo yanaonekana kuwa ni magumu kuelewa, lakini swala hili ni jepesi sana na Mungu amelirahisisha kueleweka. Hivyo atusaidie, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho na shetani ana mpango wa kuwapotosha watu wa Mungu wasilitii neno lake. Yohana 14 mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Tunapodai kumpenda Mungu, tunapodai kumpenda Yesu Kristo, ziko amri amezitoa, ni lazima tuenende kwazo. Ni kweli kabisa kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kuzitenda, lakini tunapokaa ndani ya Yesu, Yesu anasema ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Tunapohitaji kuwa watakatifu, ni lazima tunapokaa ndani ya Yesu tunapata nafasi ya kuwa watakatifu. Tunapokaa ndani ya Yesu tunapata nafasi ya kuitii sheria ya Mungu, maana huo ndio utakatifu. Isaya 45 fungu la 22, tuone Mungu ana mpango, anataka nini? Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Huku kumwangalia Mungu ni kupi? Ni kutenda yanayompendeza. Hakuna namna nyingine ya kumwangalia Mungu kwamba tutamuona kwa macho. Hakuna. Kwa wakati huu ni kutenda yale yanayomfurahisha Mungu, huko ndiko kumtazama. Tunapaswa kumwangalia Mungu ili tuokolewe. Ndio maana hata yule Aliyemuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kuingia katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia zishike amri. Zishike amri. Usiue, usizini, usifanyaje. Lakini mwisho wa siku akamwambia hayo yote nilisha kariri toka nikiwa mtoto. Akamwambia okay, nenda kauze vyote ulivyo navyo ukawapatie maskini. Alichokuwa anakitaja Yesu ni upendo. Hatuwezi kuudhihirisha upendo wetu kwa Mungu, hatuwezi kuudhihirisha upendo wetu kwa majirani ikiwa hatuitii sheria ya Mungu. Ndani ya sheria ya Mungu iko sabato takatifu. Sheria ya Mungu itaishi milele zote. Yesu amethibitisha mwenyewe katika maandiko matakatifu. Ikiwa tumeitwa kuwa wa Kristo na tunahesabiwa haki sawa na tunahesabiwa kuwa wazao wa Ibrahimu, tunahesabiwa sawasawa na ile ahadi ambayo Ibrahimu Mungu alimpatia. Kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Okay. Mungu ni mwema sana, lakini wanadamu tuna shida moja, tunapenda kutendewa matendo mema na Mungu wetu wa mbinguni, lakini kile ambacho Mungu anataka sisi tukifanye kwa ajili ya kumtukuza yeye hatuhitaji. Ili ahadi za baraka za Ibrahimu zitimie katika maisha yetu, ni lazima tutende kile ambacho Mungu anakihitaji. Ni lazima tuifuate sheria ya Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Karibu tena katika mada nyingine inayofuata. Leo tumemaliza mada ya Sabato. Na kualika rafiki, unaweza ukasubscribe, like, lakini pia toa kama una swali au una maoni, toa maoni yako pale na Mungu atakubariki sana. Asante sana.
You.